Kuna wewe ya kujiona na kuna watu wanavyokuona. Ni heri watu wakuone wewe haufai, ila wewe jione unafaa. Hiyo inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu hiyo mitazamo ya kutoka nje, kuna wakati mwingine huwezi ukawalazimisha watu wakuone vizuri. Kuna wakati watu watakuona wewe huwezi. Sasa msitake uone kama wao wanavyoona, ijapokuwa wengi tumewapelekea wa nje watu. Unajua shetani ameumbwa na matirio ya kiroho, lakini sio wa kiroho, maana yake hajaokoka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza asijue mawazo unayowaza kichwani mwako, ila anapata wapi taarifa? Kwa maelezo yako. Ukiamka umenyong'onyea we, ukikuuliza ni nini, wewe acha tu, shetani ana nguvu dunia hii. Yaani wewe acha tu, shetani ana nguvu dunia hii. Ana nguvu eh. Ha? Yaani ndio habari. Midomo imekauka. Umefunga siku 40. Nakwambia huu mlima hautoki. Shetani anagundua huyu mtu yuko kwenye hali ngumu na imemstress. Anaendelea kuongeza magumu, anaendelea kuongeza magumu. Kumbe inatakiwa hata kama unapita kwenye changamoto, ukitokea unamchanganya shetani kwanza, anajua huyu mtu mbona nilihisi kama amekufa, mbona anaibuka na furaha hivi? Huna hata habari, una furaha. Sasa huyu vipi? Na maana nilichomfanyia. Kuna mtu aliwahi kuniambia akasema kuna mtu aliwahi kumletea zawadi. Alafu ile zawadi inaonekana ilikuwa ina hila ndani. Sasa jamaa akaichukua akaenda, sijui aliitupa, anajua mwenyewe. Alafu ndani yake akapotezea. Yule jamaa kesho akaja akasema, vipi zawadi yangu mmeitumia? Yaani haoni mbona hakuna mabadiliko yoyote hapa. Anasema wala usijali, usijali mtumishi. Kwa nini mchanganye basi? Siku moja nikiwa kwenye maombi naomba, nilikuwa na changamoto fulani za uchumi, nadai hela zangu maeneo tofauti tofauti hawanilipi. Kaingia kwenye maombi naomba, nalia nalia. Nikasikia sauti ndani yangu inaniambia, simba akiwa na njaa huwa haendi kufichama kwenye kichaka aliye, huwa anatoka anawinda, tena anawinda kibabe. Nilipoisikia ile nikasema, ngoja kwanza Mungu, ina maana mimi ni simba? Kwa hiyo ninapolia hapa unanishangaa. Unajua kuna watu mnapolia Mungu anakushangaa. Kwa sababu Mungu ameweka uweza mkubwa ndani. Ni kweli kuna wakati tunalia ili tupate msaada wa Mungu, lakini tukiupata, hebu simama, pambana. Nimalizie hiki kifungu, ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 17, nikuonyeshe kitu hapo ambapo kuna mtu mmoja alifanya makosa kumtazama mtu mmoja kwa bahati mbaya. Najua wengi tunaifahamu hii story ya Daudi. Ukisoma mlango Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 42, maneno ya Mungu yanasema, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu tena na sura nzuri. Ukiendelea mstari wa 43 anasema Mfilisti akamwambia Daudi, maana yake alianza hadi kulia kwamba kweli mimi ni mbwa mpaka unijie na fimbo. Hapa nilipapenda sana. Unajua nawaambiaga watu wacha wanione kuwa ni mwanamke tu huyu. Kumbe ndani kuna spirit of lion, kuna roho ya usimba ndani inayolalua. Kuna watu wengine wamekuona huyu ni mwanamke tu, huyu ni kijana mdogo, na wewe ndani yako unajiona ni kijana. Ukiwekwa mahali, hem tuambie point hapo, unaongea utumbo tu kwa sababu umejiona ni kijana na watu wamekuona kijana. Wakitoka umeona, tunasemaga haya haya, msiwape vijana nafasi. Umeona? Kwa nini? Wamekuona kijana na wewe kwenye ufahamu wako umejiona kijana. Makosa makubwa sana. Nina kakaangu mmoja alikuwa mentor, alikuwa ananifundisha huduma, alikuwa ananiambia, Nyankali, ukisimama kuhubiri watu wasiseme leo tumehubiriwa na msomi, leo tumehubiriwa na mwanamke, leo tumehubiriwa na kijana. Inatakiwa ukihubiri watu waseme tumehubiriwa na mtumishi wa Mungu. Nilimuelewa. Watu wanaona leo tumehubiriwa na mwanamke, nani anakuonea? Simama kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amesimama, yani kwa hiyo kuna wakati hujaona kuna watu wanahubiri, yani unakuta kabisa anahubiri lakini unaona hii Hii imekaa, hii anaitetea jinsia yake, hii anaitetea umri wake, huu anautetea, wakati wewe ni mtumishi wa Bwana. Tafsiri yake nini? Ile mitazamo ya nje inayokuona imeathiri mtazamo wako wa ndani. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwani Mungu amesema mtumishi wa kike au wa kiume? Simama, hubiri neno la Mungu. Mfilisti huyu alifanya makosa, akamuona Daudi kama kijana. Kumbe asijue huyu kijana amepitia mazoezi ambayo sio ya nchi hii, ambayo ilikuwa ni rahisi sana kumwangusha. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi ukawazuia wa nje wanakuonaje, ila jitahidi sana ndani usijione na wewe ni panzi. Wewe fikiria, Goliati alilia mpaka akaanza kumlani Daudi, mimi ni mbwa kweli, unanijia kwa fimbo? Fikiria Daudi naye angeanza kusema hivi kweli mimi ni kijana mdogo hivi, unafikiri angempiga Goliati? Ule uwezo wa ndani ungepungua. Kwa hiyo namna tunavyojiona kuna athiri sana maisha yetu. Kuna mwingine anajiona wao kwao ni maskini tu siku zote. Uwe na uhakika hata apambane namna gani hawezi kutoka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naamini watumishi tunakwenda pamoja. Ni kitu ambacho nimekuwa nakiona hata maeneo mengi ninavyofanya huduma, watu wengi wana mtazamo hasi juu ya namna ambavyo walivyo, na bahati mbaya zaidi hata mtazamo juu ya Mungu. Watu wanamuona shetani ana nguvu kuliko Mungu. Mtu anaona anayeenda kwa mganga anaweza akawa na mafanikio kuliko yeye. Ukishajenga huo mtazamo ndani, uwe na uhakika huwezi kuvuka hilo eneo. Hauwezi. Hata waje makumi elfu wa kuombee, huwezi kuvuka kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu umeona upande wa pili una nguvu kuliko wewe. Uwe na mtazamo sahihi juu yako. Daudi wakati anamwendea Mfilisti, niliipenda sana kauli yake. Akasema hivi, kuanzia mstari wa 45, kwanza 44, anasema Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Unajua Daudi alikuwa na ufahamu mkubwa juu ya jina la Bwana. Kwa hiyo haikumtesa vitisho vya Goliati. Unajua huwezi kumzuia Goliati asiongee. Kuna watu wengine wanahisi watawazuia watu wabaya wasiongee. Huwezi. Huwezi kuwazuia watu wabaya wasikwambie maneno ya kukatisha tamaa. Huwezi. Unachoweza ni kujua Mungu uliye naye ni mkubwa na uweza ulionao ndani wewe ni mkubwa. Ujue kuwa namna Mungu alivyokuumba, amekuumba kwa namna ya ajabu na kwa namna ya uweza ambao ukisimama unaweza ukaua maelfu ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana, kama unatamani utoke hata kwenye hali ngumu uliyoko mahali, badilisha huo mtazamo. Kuna siku ngapi nilikuwa naomba na mtu yuko kwenye changamoto ya uchumi, anakwambia kwa kweli tumekamatwa safari na shetani anacheza na akili zao, kila wakilala wanaota hichi, wanaota hichi, wanaota hichi, sawa, inaweza ikawa taarifa. Mimi kuna kipindi nilikataaga ndoto, ilikuwaga kila nikilala nikiamka naota ndoto za kupigana, za kupigana. Siku moja nilivyoota, nilivyoamka, nilikaa kitandani nikamwambia Mungu, hivi kweli hauna kitu kizuri hata kimoja ambacho umewahi kunifanyia? Kama kipo, mbona sijawahi kukiona? Nikaambia nashukuru, hiki yamkini unanipa taarifa, ila kinaathiri imani yangu ndani. Kwa kweli naomba hizi ndoto nisizione. Na kweli Mungu mwaminifu alinisikia. Kwa hiyo ndoto nazoonaga kama kweli ni vita ni vita, lakini pia kuna ndoto naonaga Mungu ananitukuza. Kama leo niliona ndoto nzuri mno. Unajua ukiamka hata kaimani kanakuwa kamekuwa kidogo. Kwa hiyo namna unavyojiona ndani inaathiri maisha yako. Namna unavyomuona Mungu kwa udogo, Mungu anashindwa kuja kwenye maisha yako kwa ukubwa.
Namna unavyowatazama maadui kuwa wakubwa, wanakuwa wakubwa kweli, tena wanaongezeka ukubwa na hautavuka hapo. Unavyoona hiyo changamoto kubwa. Unajua wana wa Israeli walivyofika bahari ya Shamu, waliona maji mbele, ila Mungu aliona njia. Na ndio maana alimwambia Musa, mbona unanililia? Waambie wana Israeli waendelee mbele. Sasa Mungu, tunaendeleaje mbele kuna bahari? Ama endeleeni mbele. Tunaendeleaje mbele kuna bahari? Mungu anaona njia katikati ya bahari ya Shamu. Mungu anaona maji jangwani. Ni wewe tu ndo unaliona jangwa, ni wewe tu ndo unaona maji. Jifunze kuona kama Mungu anavyoona. Maana yake hata kama uko kwenye hali ngumu, mwambie Mungu, kwenye hii hali ngumu kuna njia yangu ya kutokea. Kwa wana wa Mungu hakunaga mahali kusiko na njia. Hata ukiwa jangwani kuna maji, ukiwa bahari ya Shamu kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema na akusaidie. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba Mungu uliye hai, Mungu mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu na mtazamaji ambaye amenitazama yamkini na kunisikiliza kupitia vyanzo mbalimbali. Ninakusihi, achilia neema kubwa ndani yake ya kujiona vile ambavyo Mungu unamuona, kwa sababu ulimuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha ambayo hakuna kiumbe kinachoweza kufikia huo utisho alionao. Msaidie macho yake yasione namna ambavyo dunia inavyoona na namna wengine wanavyomuona, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe huwa unatazama huo mtazamo wa ndani kwa ajili ya kubadilisha hatima ya mtu. Msaidie kuona katika namna ya usahihi ili aweze kuvuka mahali alipo, na mpe neema ya kumvusha mahali alipokwama, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba haya, amen. Mungu awabariki sana. Karibu kufuatilia mafundisho yetu. Tunafundisha njia mbalimbali YouTube, Facebook na maeneo mengine ambayo Mungu anatupa neema.